Mtazamaji, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mtoto Michelle Amani mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye alikutwa mtoni akiwa amefariki dunia, lakini chanzo cha kifo chake haijajulikana kwa sababu utata ni mkubwa. Mtoto huyu alipotea tarehe 26 siku ya Jumamosi, akawa anatafutwa na wazazi wake, wakatoa matangazo mbalimbali misikitini, makanisani na maeneo mbalimbali, lakini juhudi hizo hazikufanikiwa. Lakini wakawa wamepata mawazo kwamba waingie nyumba kwa nyumba, mvungu kwa mvungu, ili kumsaka mtoto huyo kama huenda kuna mtu ambaye amemficha ndani. Wakati wazo hilo likiendelea, wakiwa wamekaa kwenye kikao, baadaye wakaanza tena kutoka wananchi wa upande wa pili, wakiwa wanazunguka mtoni huko, wakakuta mwili wa mtoto huyo ukiwa kwenye maji. Lakini wanasema kwamba kwa hali ya kawaida huwezi ukasema kwamba kifo hicho kimesababishwa na maji, kwa sababu mwili wake umekutwa kwanza hajavuliwa nguo, lakini vile vile baada ya kutolewa kwenye maji walimbinya tumbo, hata hakuonekana kwamba alikuwa amekunywa maji.
Kwa jina naitwa Mariamu Hamisi, ni mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni. Mtoto amepotea siku ya Jumamosi saa 7 mchana. Alikuwa na dada yake ambaye ni mtoto wangu mimi. Dada yake alikuwa anachota maji, akaa yuko na mama yake, alitoka kumsindikiza mgeni. Baada ya hapo mtoto akamwambia mama yake, nishushe niwe na dada yangu. Akamwambia sawa, akamshusha. Akachota maji. Baada ya muda kidogo, pale anapochota maji pana duka. Pale dukani yule dada akamwambia, akawa anamwambia Michelle, njoo nikusuke. Akamchukua kule mtoto akamsuka. Baada akamwambiaje, mimi naenda nyumbani kwa mama yangu. Basi mtoto kweli mamake akaja akamchukua. Hapo nje kwangu mimi pana jirani yangu, alikuwa na mtoto mdogo naye wa kiume. Akamwambia Michelle, njoo ule nini chakula. Akamwambia sawa. Akaingia pale ndani kweli, akala chakula. Kabla hajamaliza akamwambia mama Faimu, naomba nifanyaje, naomba nikakojoe. Akamwambia basi nenda hapo nje ufanyaje, ukojoe, akiwa na huyo mtoto wake Fahimu. Basi mtoto kweli akatoka na yule Fahimu akawa anakojoa. Muda kidogo kuna mtoto wa jirani yetu anaitwa Mama Gift, ambaye ndo Gift, na Michelle ambaye ni kaka wa marehemu. Basi wakapita naye, wakapita wakaenda studio kubana movie. Muda kidogo mamake akaja, kwa sababu mamake hakuzoea kukaa mbali na mtoto hata ndani ya lisaa nusu saa. Akaja pale, Mama Faimu, Michelle yuko wapi? Akamwambia Michelle alikuwa hapo nje na Faimu anafanyaje, anakojoa. Akamwambia mbona hapa simuoni? Kitendo cha nusu saa tukaanza kuulizana, mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi, hatumuoni. Pita huku na kule hatumuoni. Huaga kawaida maeneo ya pale juu kuna watoto wanacheza. Michelle yuko wapi? Ikawa mtoto haonekani. Tukaingia nyumba hadi nyumba, jamani, ambayo tunamezoea mtoto mfanyaje anapocheza, mtoto haonekani. Basi tukaanza kuambizana kwamba jamani, Michelle haonekani, Michelle haonekani. Tukaanza kutafuta, tafuta, tafuta, tukapita kila mahali. Tukaenda mpaka kwa mwenyekiti, tukamwambia mwenyekiti tumepotelewa na mtoto. Akasema sawa, tutashirikiana. Tukatoka hapa tukaenda kituo cha polisi Unga Limited. Basi pale Tuzedi tukaenda pale tukatoa taarifa, tukaacha namba za simu ambazo ni za baba wa mtoto na jirani yetu. Tukaacha pale tukarudi, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta, tumetafuta, yani mpaka jitihada zikagonga mwamba mpaka majira saa 8 za usiku. Tulikuwa na sungusungu, tulikuwa na mwenyekiti wetu Abdalla Mgongo, tumehangaika naye, tulikuwa na mabalozi wetu tulihangaika nao mpaka saa 7 za usiku. Basi tukasema tukafanyaje, tukalale ili pakikucha asubuhi tujue tunaanzia wapi. Basi palipofika saa 11 tukaamka tena, akaamka mume wangu na baba wa marehemu na mama wa marehemu na mwenye na balozi wetu ambaye ni Pendo. Basi watu wakaendelea kutafuta, mama wengine wakaja, watu walijaa kweli, maana ilikuwa kama vile ni taharuki. Kwa sababu ni mtoto ambaye tumeshamzoea, sio mtoto mtundu, sio mtoto sema ndani wa kutembea tembea kufika eneo kama hili, kwa sababu yani kwa akili ya kawaida eneo kama hili angedumbukia basi mtoto angekuwa na majeraha ya kuumia. Lakini hapana, mtoto akufanyaje? Hakuumia sehemu yoyote jinsi tulivyomuona usoni. Pale kidogo tumekuja sisi, tulikuwa na mama wanne, tulikuja hapa maeneo haya tukaangalia hakuna chochote, tukatembea huko, kwa sababu ile eneo hapa tunafuliaga, ile pale juu tunafuliaga, lakini ile eneo hapa hawezi mtoto kuja kukaa hapo au kudumbukia hapo, hapana. Dakika za kwa sababu tumekaa pale nyumba tunasikia ukunga huko. Mamake alikaa pale kama vile anataka kupigwa shoku, nikamwambia hapana, tulia, kwa sababu tujajua ni mtoto amepatikana akiwa mzima au labda amefariki. Kwa hiyo usipandishe pressure. Tukakaa pale, baada ya muda kidogo kuna mtoto Wa jirani ambaye ni mdogo akawa anakimbia akasema tumeona yebobo za Michelle pale, mama nani Michelle yuko kwenye maji. Kwa hiyo tukafika eneo hili kuangalia ni mtoto wetu ndo amefanyaje huko ndani ya maji. Kwa sisi tunaomba serikali tusaidie kwa hili, kwa sababu hili haitakuwa limeishia hapa, na sisi tuna watoto, haitakuwa itaishia hapa. Ina maana itakuwa niendeleza nini? Akutulia watoto wetu. Mtoto akudumbukia, kusema labda mtoto amedumbukia hapo, hapana. Ina maana mtoto kafanyia kitendo cha kikatili ndio akaja kumtupa hapa. Usiku tumefuata na sungusungu, tunaingia mpaka kwenye maji kote huko, hatujampata. Jana ndani ya nusu saa tumekuja mpaka huko tunaangalia, lakini hakuna mtoto zikupita eneo kama hilo. Ile eneo sasa hivi limechakaa kwa sababu ya wananchi kufanyaje, baada ya hilo tukio ndio kumeona kumechakaa hivi, lakini hakuna hata kwa uelewa tu wa mtu kawaida, mtoto sikuja kufanyaje kudumbukia hapo. Basi hata angedumbukia angekuwa na majeraha kufanyaje ya kuumia, lakini hakuna. Na basi angekuwa hata amepelekwa maji, basi mtoto huaga maji na kawaida kumvua mtu nguo. Hajavuliwa nguo aina yoyote, mtoto yuko vile vile, mtoto hakuvimba. Kitu gani kilichomsababisha mtoto mpaka kufikia eneo ile? Tumefika huko tena sungusungu na mwenyekiti wetu na balozi wetu tumefika. Jamaa tungeona hata eboebo basi tungejua ni eboebo za mtoto, labda mtoto kweli kadumbukia hapo. Tungeona ishara hizo eboebo tungejua labda mtoto yuko kwenye maji. Hapana. Nusu saa sisi iliyopita ndo mtoto aonekane hapo, tumekuja mpaka huko. Hakuna. Sisi wasiwasi wetu kwamba labda ni mtu hapa karibu, maana kwa mazingira hayo mtoto maeneo sisi tunayokaa, ina maana angepita hata upande wa mbele mtoto angeonekana. Lakini maana ni mtu kamchukua pale akazunguka naye nyuma, yani ni maeneo tu ya hapa. Sisi wasiwasi wetu kwamba ni mtu ambaye amefanya labda hilo tukio, hayuko mbali, ni mtu hapa hapa karibu. Na babake hajawahi kuwaga na ugomvi na mtu, mamake hajawahi kuwaga na ugomvi na mtu. Na hata kama una ugomvi na mtu utamfanyia malaika kama huyo kitendo kama hicho? Hapana. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie tu, kwa hiyo hatutaweza kumzika mtoto wetu mpaka tujue mtoto wetu kafanya kitu gani. Hicho tu tunaomba serikali tusaidie kwa hilo. Yaani hatutaweza kumzika huyu mtoto mpaka tujue mtoto kitu gani kimefanyika mpaka kuja kutupa sehemu kama hii. Ingekuwa kama basi ni kudumbukia, ni sehemu ile pale ambapo tunapofuliaga, ni sehemu hapo ambapo tunafufuliaga. Hakuna, kwa sababu mtoto angesema mamangu kaenda mtoni. Hakuna. Huwaga na kawaida kwenda kwa mdada mmoja ambaye amejifungua muda si mrefu, basi angeenda hata pale tu angemwona, maana alikuwa anacheza. Hakuna. Ni kitu gani kimemkuta mtoto? Usalama watoto wetu sasa hivi ni mdogo, hakuna usalama kabisa. Sasa hivi tunaogopa. Katika mfano wa kuigwa ni huyu dada alikuwa hawezi kumwacha mtoto wake, kila anapoenda lazima aende na mtoto wake. Akipata safari basi atamkabidhi kwa mtu, akisha mtoto wake yuko kwenye usalama. Sasa sisi hivi tunaelekea wapi? Watoto wetu hawako kwenye usalama mzuri. Kwa tunaomba serikali tusaidie kwa hilo. Yaani tunaomba tu serikali tusaidie kwa hilo, kwa sababu sasa hivi usalama watoto wetu ni mdogo. Watoto hata hawajaenda shule kwa sababu wanaogopa, maana ni tukio kubwa sana. Yaani watoto wetu unavyoona hawa hawakwenda shule kwa sababu ni mtoto ambaye ameshamzoea. Ni mtoto ambaye ni rafiki kwa kila mtu, sio mtoto sio mtu mzima. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie. Hatutaweza kumzika huyu mtoto mpaka tujue mwafaka unafikia wapi. Tunaomba serikali tusaidie kwa hili jamani.
Gaspar ni mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni. Taarifa hii imetusikitisha sana na imetuhuzunisha kwa sababu huyu mtoto kwanza hana mwendo wa kutembea kama watoto wengine, labda marika ya miaka 5, 6, na so mtu wa kucheza na wenzake kampani kampani kiringi. Ni mtoto wa kutembea na mama yake masaa yote, Bennett na mama yake. Kwa hiyo hichi kitu kimewahuzunisha watu wengi sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, maana kwenye ule mteremko pale ilikuwa yani ni taharuki kwa kila mtu, kwa sababu hili jambo limeshtua wengi. Maana yule mtoto, baadhi ya watu wengine hapa walimuona yule mtoto hakuwa na alama yoyote. Kwa hiyo ndo hatujajua kwamba amefanywaje na kutupwa hapo. Maana masaa machache wakati tunamsubiria mwenyekiti, watu wametoka kuzunguka, wakati tunamsubiria mwenyekiti alikuwa kwenye kikao cha dharura pale maeneo ya dukani hapo mtaani kwetu. Tulipokuwa tunamsubiria mwenyekiti, nadhani hilo tukio ndo lilikuja kutendeka kwa muda huo. Maana ni taharuki, maana huo huo muda wakati tukimsubiria mwenyekiti walipita wa baba wawili na wa mama mpaka eneo hili kulikuwa hamna chochote kitu. Baada ya kama dakika ngapi hivi au nusu saa, tukasikia yowe ndo kufika huku, tukakuta mwili wa mtoto Michelle uko hapo ameshakufa. Ndo akafunikwa pale, tukawa tunasubiri maaskari. Maaskari walivyokuja wakauchukua mwili wakasema wanaenda kuuchunguza. Sasa hatujapata taarifa yoyote ya uchunguzi. Hofu ya mtaa wetu imeshakuwa ni kubwa, maana ni mshtuko kwa kila mtu. Yaani kila mtu ana taharuki.
Yaani hofu ya huu mtaa, aisee, hili tukio limetuogopesha sana. Na kama kweli kuna mtu aliyeweza kufanya unyama kama huu kwa mtoto mdogo kama yule wa miaka 2.5, ametuhuzunisha sana, maana hatujawahi kuona tukio kama hili. Hofu ni kubwa sana kwa mtaa wetu.
Naitwa Amani Thomas, ni baba wa mtoto ambaye aliyopotelewa na mwanangu. Nikapigiwa simu nikaambiwa, jamani, embu rudini mje muangalie, maana tulikuwa tunatafuta sehemu mbalimbali sana, tumemtafuta sana kwa jinsi kwa uwezo wetu sisi bila mafanikio. Tukaambiwa embu rudini, mtoto kapatikana. Kwa nilivyorudi nikaambiwa embu kaa, kwanza nilipokuta nikaambiwa mtoto amepatikana, nikaambiwa embu kaa kwanza chini, nikakaa. Nikaambiwa sasa unajua nini? Naomba ujikaze, wewe ni mwanaume. Kweli nimejikaza kweli, machozi nalia, lakini machozi ni yale yanayodondokea tumboni yani. Nikaambiwa wewe jikaze, mtoto kweli amepatikana, lakini so riski. Umeona, nikaambiwa so riski. Basi nikaa nimetulia pale, ndo baadaye nikaambiwa jamani, njoo, maskari pia wameshakuja wako, umepaki gari hapo ng'ambo. Kwa mimi ndo nikafika tu pale, nikaambiwa mtoto alipatikana eneo hili. Sasa ndo nikaambiwa mtoto yuko hapo ng'ambo, twende tumpeleke hospitali huko na maskari. Kwa hiyo ndo hapo mimi nikaondoka nao nikaambatana nao mpaka Central, wakaandikisha pale, tukampeleka na mtoto mochwari. Ndo hapo sasa.
Mtoto alikutwa na mavazi gani?
Vazi lile lile alovaa, maana sasa kama ni mimi kinachonitatiza ni kama angekuwa ni kwenye maji kweli amedumbukia. Sasa hata zile eboebo singutata zimeenda, lakini sasa ndo hivyo sasa, maana eneo hilo tulizunguka hatukuona. Sasa ndo hivyo. Na angevimba tena tumbo.
Kwa hiyo wasiwasi ni nini?
Yani mimi hapo ndo si, yani hapo mimi mwenyewe hata si nimebaki na sintofahamu.
Alikuwa na majeraha labda?
Majeraha kuwepo nayo kabisa.
Polisi wamemwambiaje?
Polisi nilimwacha mama akiwa anaandika maelezo pale. Baada maana mimi nilichukuliwa nikapelekwa kule mochwari, tukaenda tukajaza.
Msimamo wako ni upi kama baba wa marehemu?
Mimi ningeomba ni kwamba serikali itusaidie kufanya uchunguzi. Na mtoto tukamuhifadhi. Baada ya kushamaliza kufanya uchunguzi tukamuhifadhi. Na ugomvi na mtu, maana kwanza tu wenyewe ile taharuki tu ya mtoto kupotea tu niliona kabisa majirani walinipa kipaumbele kabisa kumtafuta. Maana mimi mwenyewe nilipokuja kutoka kazini nilikuta sana majirani kama jinsi unavyowaona hapa hivi wote wako kundi hili hili, mpaka nikaa najiuliza, kwa hivyo kuna upendo kama huu kweli? Majirani kweli walinisaidia kweli kumtafuta. Tukafanya kugawanyika, ni mpaka asubuhi tunafanya kugawanyika makundi mbalimbali. Yaani tunagawanyika, tunagawana huku, jamani nyinyi nendeni huku, nyinyi nendeni huku, nyinyi nendeni huku, ili tumtafute angalau tumpate. Tulihangaika kweli kila mahali, kundi kama hili lote la majirani na wengine nahisi watakuwa wameenda makazini, wengi sana tulikuwepo tunatafuta.
Kwa hiyo awali mlipita hapo hapo mwili ukapatikana, lakini hakuwepo.
Hapa tumepita, yani hapa ile usiku nilikuja tukapita hapa na masungusungu. Nilipita.
Lakini wakati ule mwili haukuwepo.
Sasa hatukuona kitu, maana tungeona tungekuta tumeshamtoa. Yani hatukuona kitu kabisa.
Kwa mna shaka labda aliyefanya hivyo kaja kumtupa.
Yani hapa sasa, yani mimi hapo kweli hapo sasa ndo nimebaki na sintofahamu. Yani nimeachwa na sintofahamu. Mimi mwenyewe nimebaki na mshangao.
Naitwa Saidi Sambuguma, ni mkazi wa mtaa huu. Sehemu iliyotokea ni majirani zangu. Tulipata taarifa hiyo tangu majuzi hayo usiku, tulisaidia na familia hiyo mpaka kwenye saa 8 za usiku. Basi tukashauriana tukapumzike kwanza ili tuamke na nguvu nyingine mpya. Kwa hiyo jana Jumapili tuliamka, lakini tukaamka na social media sasa kuanza kutumia watu kwenye magrupu message ili tuweze kuona tunafanikiwa kiasi gani, lakini bado mafanikio yalikuwa ni magumu. Tukawa tunaendelea kuwasiliana makundi kwa makundi, lakini kwenye saa 7 tukaanza kupigiana simu kwa mtoto amepatikana, lakini patikana amefariki. Ilituhuzunisha sana kwa sababu mtoto huyo kwa miaka hiyo ya kwake sio kuja kucheza huko. Lakini pili, bado tuna wasiwasi mkubwa kutokana na kifo cha mtoto huyu kwa sababu tu mazingira yake yametupa wasiwasi, na kama familia ilivyosema kwamba tunahitaji uchunguzi na tunaliachia jeshi la polisi lifanye uchunguzi, kwa kuwa hata kama hatuna jambo la aina kuhusu mtoto huyu, lakini tujue ili tuweze kuridhika na tuweze kuwa na amani na imani katika kupitia msiba huu, kwa sababu tayari limeshatu stress. Kwa hiyo hatujajua. Kwa hiyo habari ya kufa kwa mtoto Amekufa kufaje? Hilo tutaka tujue. Lakini ule usiku, kutokana na minong'ono mingi iliyokuwepo na presha kubwa iliyokuwepo, inaweza ikawa kama wanavyosema majirani, kuna dalili za labda kuna mtu ambaye labda alimficha ndani ya miongoni mwa majirani waliokuwepo, kwa sababu tulikuwa tunahisi kwamba sasa tufanye operation nyumba hadi nyumba, yani kwa maana kwamba ule mtoto alikuwa ni mdogo sana. Sasa wakati watu wanawaza hivyo, ni utaratibu wetu wa kufanya operation nyumba hadi nyumba ni mgumu. Sasa nahisi kwenye kipindi kile cha kusema tumsubiri mwenyekiti tufanye nini, watu wote mawazo wakatoka kwa wanasubiri mwenyekiti. Na hizi tukio ndio lilifanyika hapo nyuma sasa, kwamba mtu aliona kuna nafasi ya kuweza kumovu na kuweza kutupa huyo mtoto. Kwa hiyo hilo ndio sisi wasiwasi wetu mkubwa. Anaweza kawa kama hayuko miongoni mwetu, lakini anaweza kawa anasikia sasa kwamba mtaa unasemaje sasa, watu wamepata hasira kiasi gani sasa. Kwa hiyo nahisi naye alipata muda wa kutulia na kuweza kufikiri nini cha kufanya. Kwa hiyo kwa ule mchana ambao wa siku ya Jumamosi msako uliofanywa asingekuwepo huku. Lakini baada ya hapo mpaka inafika saa 8 za usiku bado watu walikuwa na amani kwamba zakawa mtoto yuko kwenye miongoni mwetu. Kwa hiyo baada ya hapo asubuhi ndio watu wakaamka tufanye mkakati wa kupita nyumba kwa nyumba tupekue. Lakini sasa zile sheria, taratibu na nini. Sasa wakati wanamsubiri mwenyekiti awape utaratibu ama jeshi la polisi toe utaratibu kutokana na hofu yetu hiyo, maana masaa 24 yale sasa yanaenda kutimia, ndio tunapata taarifa kwamba mtoto ameokotwa huko.
Mimi na kwa majina ni Michael Kivuyo, ni diwani mstaafu wa kata ya Sinon. Nimepata taarifa hii sio muda mrefu, lakini nikasema ni vyema kufika kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kujiridhisha kwamba ni kitu gani kilichotokea. Baada ya kupata, nimefika hapa, taharuki niliyoanza kukutana nayo njiani ni watu kusikitika kwamba huenda huu msiba sio kwamba umesababishwa na mtoto kwa kuanguka mtoni. Wana wasiwasi kwamba mtoto atakuwa amenyongwa akaenda akatupwa mtoni. Kwa hivyo taharuki niliyoikuta ndio hiyo. Kwa kila niliyeongea naye amekuwa na wasiwasi huo. Na baada ya kufika hapa sisi tumesikiliza maoni ya wananchi. Tunachoomba ni vyombo vyetu vya usalama kuhakikisha kwamba wanafuatilia hili swala na kufanya uchunguzi kwa undani zaidi. Lakini vile vile ipatikane uchunguzi wa madaktari ili kuthibitisha kwamba mtoto huyu ni kweli ni ajali ya maji ama ni kuangukia mtoni au kuna mkono wa mtu ambao umepita. Kwa hivyo sisi tunaomba vyombo vya usalama vifanye kazi yake, lakini vile vile madaktari wahakikishe kwamba wanafanya uchunguzi kutambua ili kuondoa taharuki ya wananchi iliyopo. Wananchi waendelee kuwa na amani, kwa sababu sasa hivi hofu imetanda na watu hawaamini kuacha watoto wao, hawajui anayefuata ni yupi. Kwa hivyo tunashauri kwamba vyombo vyetu vya usalama viendelee kufanyia kazi, lakini madaktari watusaidie kupata ufumbuzi na taarifa hii itoke ili wananchi waondoe wasiwasi kwamba umbali wa ule mtoto kutoka kuja mpaka hapo, mtoto wa miaka 2, kwa kweli ndio maana inatia hofu na mashaka kwamba haiwezekani ule mtoto ametoka mwenyewe kule peke yake mpaka kuja kuangukia mahali hapa kutokana na umbali uliopo. Ndio maana imepelekea wananchi wengi kuwa na wasiwasi na taharuki hii ikawapata, kwa sababu wanasema umbali aliotoka mtoto mpaka hapa ni mbali sana. Kwa hivyo bado tunasema sisi kama kwa tathmini yetu tunaweza tukaona hivyo, lakini tunaagiza vyombo vyenye mamlaka kufanya uchunguzi pamoja na kukagua ule mwili kuhakikisha kwamba wanatoa majibu ambayo inaweza ikasaidia kuondoa taharuki.
Nikiwa kama bibi wa ule mtoto, machungu makali sana yanatupata. Alafu hapa kwa kweli kutoka mtoto kule mpaka huku sintakubaliana. Takuwa mtoto aliuawa katika huu mtaa wetu. Na huu mtaa kwa kweli maaskari watusaidie kufanya uchunguzi. Kifanyike uchunguzi ili tujue ule mtoto alikufa kufaje, ni kitendo gani kilichomsababishia ule mtoto mpaka akapata mauti. Bado inatuuma sana. Nikiwa kama bibi inaniuma sana, alafu ni mtoto niliyemzoea katika mazingira kucheza naye. Kwa kweli inaniuma sana mimi nikiwa kama bibi. Mtoto sio kiasi cha kuja kudumbukia, angedumbukia huku, asingedumbukia huku. Lakini ule mtoto amefanya kama kuletwa na kutupwa pale. Manake mzunguko tuliozunguka tulikuwa humu. Msako uliofanyika hapa ni ulikuwa mkali sana. Na wananchi walijitolea. Sio kwamba hawajajitolea, wamejitolea sana vijana, wa mama, wa bibi, tunahangaika mpaka mtaa Jaluo, mpaka bwawa la maji machafu, tukifanya jitihada ya kumtafuta huyo mtoto.
Itakuwaje toka juzi tujampata, jana ndo apatikane? Hii kitu iko hapa hapa mtaani kwetu, ifanyike uchunguzi mkali.
Tulishuka na mto tukaanza kutafuta kwenye makaratasi, mifuko inayokwama chini tunafukua. Bahati nzuri tukafika mahali matakataka yamekwama yako mengi, mabobo, matakataka. Tukaanza kutibua hapo maji. Tulipotibua maji, mdada akaona akasema mdoli. Mdoli huo. Tukasema mbona mguu wa mtoto? Akasema ni mdoli, usipige kelele. Ule dada akaenda akatafuta fimbo kubwa, maana hapo kuna mafimbo, akavunja fimbo hapo, akaenda akavuta maji. Alipovuta maji mtoto akapanda juu. Ndio tukapiga kelele za kusema mtu, tukapiga ukunga kwanza. Tulipokuwa tunapiga ukunga watu wakaja. Kuja ule mkaka alipomwona ule mtoto kwenye maji alitumbukia bila kujali ana simu mfukoni wala hela, alitumbukia hivyo maji alimfika hapa. Panaonekana pale ni parefu. Akamwopole mtoto na waliokuja wakamchukua hapo, wakamfunika na kikoi. Mtoto wa miaka 2 kwa sababu anatembea anaweza akafika huku, kwa sababu wazazi wanakuja kufua, kuchota maji, kutupa taka. Anaweza akawa amekuja. Lakini kwa wasiwasi wetu sisi ambao tumemtafuta na tumemwopoa kwenye maji, mtoto hajanywa maji wala hajafa kwa maji. Hilo tu. Ndio maana nimesema sisi tusihangaike, tumpishe uchunguzi ufanyike kwa serikali ili tujiridhishe kwamba mtoto kafa maji, tupewe kafa maji. Sababu mtu anayekufa maji tumbo zinajaa, na tulipomlaza chini hivi tukambonyeza kwa mgongoni, hakutoa maji, alitoa povu na makamasi puani. Ni mlenda ulitoka puani, na kama angekunywa maji tungembonyeza hivi maji angetoka tumboni, kwa sababu tunajua mtu akifa maji lazima tumbo zijaa, na ukimbonyeza hivi maji yanatoka mdomoni na puani. Au si kweli jamani wananchi?